Kenya bado linaomboleza taarifa ya ajali mbaya katika barabara ya Naivasha-Nairobi ambapo watu 39 wamepoteza maisha yao wakiwemo maafisa wa polisi 11 wa kitengo cha Reke. Lakini swali la kustaajabisha ni vipi ajali hiyo ilikuwa mbaya kiasi kwamba hata maafisa wa polisi hawakupata nafasi ya kunusuru maisha yao. Mwanahabari wetu Mark Namaswa na taarifa hiyo.
Majivu, moshi na masalio ya magari eneo la Laini karibu na mji wa Naivasha. Wapita njia wakijawa na maswali, ni yapi yalitokea kwenye ajali mbaya zaidi siku za hivi karibuni?
Lori ikatupita ikiwa na mbio sana, ndio ikaja ikagonga hii magari.
Takriban magari 10 yalihusika, Louis Mathenge akiwa mmoja walioponea chupuchupu, watu 33 wakiangamia, miongoni mwao maafisa wa polisi.
We have 33 fatalities and 6 injured who have already been brought to Nairobi. 2 are treated and discharged. 3 are at Kenyatta National Hospital, and 1 is at Nairobi Hospital. The 4 of them with the serious burns.
Ilikuwaje ajali ikatokea kiasi kwamba eneo la mkasa likawa mithili ya mabaki ya shambulizi la bomu, magari mengine yakirushwa vichakani takriban mita 30 kando ya barabara? Waokozi walifanya kila wawezalo, lakini moto ukawa sio wa kawaida. Upande mmoja ukilaumu matuta ya barabarani, moja likisemekana kuwekwa hivi majuzi. Kwa sasa hali ya kawaida ya usafiri imerejeshwa, askari wakishika doria, huku uchunguzi ukifanywa na wataalam. Miili ya waliofariki ilipelekwa Nairobi, wachunguzi wakichambua eneo la mkasa, kibarua kikisalia kubaini kwa familia ni jamaa wao wapi waliangamia. Mark Namaswa, KTN Leo Wikendi.